Ilikuwa imebaki 2 weeks mwezi ishe. Nikasema acha tu nikubali kwa roho yangu nipate hizo pesa niende. Akaniambia pili, unataka kazi ya mutaki? Nikamwambia nataka. Ya tatu akaniambia kama anakoma, unataka kazi ya mutaki? Nikamwambia sitaki kazi yako, nikaambia pesa zangu niende. Huyo bosi alisema tu unaambia nani hivyo? Nikamwambia sitaki. Na ni Mkisii. Ndio maana mimi nimechukua Kisii, ni Mkisii. Mkisii wanaume wa Kisii wako na mdomo na mimi hadi mimi nitammention. Nikamwambia nikauntie pesa zangu niende. Nilimwangalia hivi direct na ni polisi. Nikamwambia nikauntie pesa, I wish down aone clip. Nikamwambia nikauntie pesa zangu niende. Akaniambia toka, toka kwa kambi nisikuone. Alinifukuza kama mbwa. Nikamwambia siwezi toka na nimekufanyia kazi, mtoto nampelekanga daycare, mwalimu wa daycare anataka pesa zake, wewe unanifukuza. Akasema toka hapa, toka hapa uende. Nilitoka kama nalia but si kutoka, nikasonga mbele nikakutana na polisi mwingine hapo. Nikamsimamisha, nikamwambia mambo poa. Nilikuwa nafanyia wiki kazi na nimekosa kuja kazi. Sasa hii ananifukuza kama mbwa ati niende. Akaniambia tuache ndio niongee na yeye. Akapata bibi yake.
Is again ni Mpola this World Boss Show. Remember ni show ambayo itakuwa inakuletea boss katili hapa na boss wazuri. Wanasema wema hujilipa kwa wema na ubaya ama maovu yanajilipa kwa uovu wako wenye umetenda. So yale unatendea mtu bila shaka utatendewa hivyo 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 hivyo, maana wanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Na leo ndio tuko hapa ndani ya World Boss Show tukiangalia tu, tukitembea, tukiangalia watu wetu wameajiriwa wanatunzwa kivipi ama wanachukuliwa kivipi na mabosi zao. Na hapa na tuko na dada yetu ama kama mama pia kako ndani ya show. Nataka tujue anaitwa nani, anatoka wapi, ameajiriwa, ameaidhulumiwa ama hapana. Ndio maana leo tuko hapa ndani ndani ndani. Tembea nami kama huja subscribe, subscribe, kosa subscribing, sharing, commenting, liking us. We are waiting for our dada, our sister to tell us her story. Tuone mambo yake kwaje. Dada, mambo?
Poa sana.
Unaitwa labda nani?
Naitwa Ruth Atieno.
Unaitwa Ruth Atieno.
Eh.
Ni shemeji?
Eh, Eh.
Ni shemeji, si ndio? Unatoka upande upi?
Mimi naishi tu Kibira.
Unaishi Kibira?
Eh.
Oh, Kibra.
Eh, Kibra.
Kibira. Okay. Umeajiriwa labda?
Okay, nishaajiriwa kazi na watu wengi, watu different.
Hey, watu wa different kama wangapi?
Wengi, nimeajiriwa na Msudanese, Muhindi na Wakenya.
Hey. Aya, tuanze na Msudanese. What is the experience with Msudanese? Unajua kuajiriwa na Msudanese, Muhindi na tuanze Msudanese alikupeleka aje Msudanese?
Okay, huyo Msudanese siwezi sema alinipeleka vibaya. Alinipeleka vizuri, shida walikuwa wameishi watu wengi kwa nyumba, walikuwa karibu watu 12.
Hey!
Na nalipwa 5000. Sio pesa ilikuwa inaonekana kidogo sana kwangu.
Oh.
Eh.
So shida tu ilikuwa ni watu wanaishi wengi.
Eh, watu ni wengi alafu unajua Sudanese siwezi sema ni wachafu cause kila mtu, hakuna mtu perfect. Shida yao okay, wakisugua meno, wanasugua meno hadi wanafanya wanatema kwa sink, na hiyo sink wewe ndio unaosha. Sasa hiyo ndio shida nilikuwa napitia hapo. Lakini kwa shida nini hiyo kutema inaitwa aje? Hii makamasi hapa hivi. Inaitwa aje?
Ni hasa hasa.
Tu hiyo kutema kwa sink na mshahara. Alafu hao watu wa Sudanese ni vichwa ngumu. Na alafu sasa shida communication ilikuwa hapo. Sasa unaona language barrier cause au watoto walikuwa wanaongea Kisudanese, hawajui Kiswahili.
Yes.
I think walikuwa students wametoka huko mashambani huko village.
So hata Kiingereza hawajui Kiingereza.
Hawakuwa wanajua, but huyu mkubwa alikuwa anajua. Sasa unapata watoto, unaweza tuma mtoto, mtoto asongi. Unaweza tuma mtoto, mtoto asongi, alafu mwishowe anakuripoti kwa boss ati anko huyu anti ni mbasa. Hapo ndo nilipitia hivi mbili na ushene ushene watu nikafukuzwa kazi. Huyo Msudanese kunifukuza kazi, hakuniambia tunakufukuza. Abrupt tu alinishtua, Ruth, kazi imeisha. Sasa kazi imeisha na sina mbele wala nyuma. Nikabidi ku struggle hapo. After one week best yangu akanipigia simu naitwa na Muhindi. Sasa kwa Muhindi ndo niliona maajabu.
Eh, basi kwa muhindi sasa hapo muhindi sasa uliindika.
Huyo mama alikuwa na mdomo. Yaani ukifika kwa nyumba nafika naanza kuosha na magari mbili. Nakumbuka nyumba ni kubwa kama kanisa.
Hey.
Na hiyo nyumba huyo mwindi anaona uchafu. Wewe mwenyewe huoni uchafu. Naosha magari mbili. Nikitoka kuosha magari mbili naanza kupepeta nyumba. Najua hakuna tunajua wajui meaning ya kupepeta, but kama ushafanyia muhindi unajua meaning ya kupepeta. Nakwambia nilikuwa napepeta, yaani pepeta inamaanisha kuna kitu inakaa hivi bakuli hivi sahani flat hivi. Ukiingia kwa nyumba unapepeta, unapita kila kitu na kwa mwili ukianza kufanya usafi, unapanguza kila kitu yenye kwa ukuta. Ukiingia kwa bedroom yake, kila mafuta unapanguza.
Kidogo turudi hapo nyuma, kupepeta. Nataka kupata hiyo kupepeta. Kupepeta, what's kupepeta?
Kupepeta inamaanisha si ukiingia kwa nyumba kuna kwanga hiyo nini? Hizo spider huwa zinatengeneza zina nini? Zinajenga nyumba kwa ukuta.
Web, Spider web.
But hiyo nyumba ni safi 24 sasa hakuna hata kitu ya kupepeta. But unapepeta unaambiwa pepeta pepeta. Pepeta Napepeta, napepeta hadi naanza kusweat. After kupepeta nyumba, naanza, unajua mtu unamwosha hadi panti zake za ndani. Hizo panti, kumbuka kuna zingine ameendea period na unaosha, yeye hataki kujua. Si umekuja kutafuta kazi, unataka kazi. Naanza kuosha hizo manguo. Kutoka hizo manguo lazima zipigwe pasi, lazima upige deki, lazima uoshe bedroom ya kijana. Yaani unafanya kila kitu kwa nyumba. Na nakwambia sasa unaingia unapewa chai kikombe moja. Hiyo kombe moja nikaa tu unaonja. Utafanya kazi hadi hata kama unapewa nyoka na mwindi utakula. Sasa kutoka hapo mimi kazi nilemea, nikasema hii kazi nikiendelea kufanya itaniumiza. Ikabidi nikamwambia nitoke, but baki ilikuwa tu mdomo. Mtu anagombeza hadi uta lose weight kwa kugombezwa. Nikatoka hapo nikaanza kaa kwa mawe. Unajua huku Kibera au ama tunakaa huku kwa Lang'ata, unakaa at least uitwe. Sasa hapo nikaangukia kazi, nikaangukia kazi ya nini? Kuna siku mtu alikuwa anapita akasema unaweza fanya kazi ya kubeba mizigo. Nikaenda, ilikuwa kubeba mizigo as in hizo mizigo ni si unaonanga hizi matrakta. Ukiona trakta ile kitu refu yenye sijui naweza explain aje. Hiyo trakta ni kitolewanga hivi, kuna kitu refu inachukua nini? Inachukua hizo mizigo hivi. Yaani hiyo kitu inatoka hivi kwa trakta. Sijui
Inaitwa nini? Hii ya kubeba mizigo ya kampuni.
Si tractor ikitwanga nini ile mdomo yake ikiendanga chini, kuna kuanga chuma ingine refu hivi inatoka kwa tractor. Sasa kuna mtu huyo mtu anazitoa India, ni China ama anazitoa China na milia akizileta. Sasa zilikuwa zimefika. Sasa akasema kuna mtu huyo baba akakuja akaniambia unaweza fanya kazi ya kubeba mizigo, nikasema sasa kwenda kufika hivi kwa gate, wewe watchman akaniambia wewe msichana toka hapa, huwezi beba hizo vitu, hizo vitu zimekulemea. Sasa bosi akasema acheni tu Atieno aingie atabeba. Nakwambia kufika hivyo nimekuwa mawe kubwa kubwa, hizo mawe inafaa zilikuwa zimejaa hivi, inafaa nizitoe hapo nikiziweka kwa next. Nilitoa mawe kumaliza. Unajua tulifika, nilikuwa mimi msichana na baba watatu. Hao baba walitoroka, wawili walisurrender, tukabaki na moja. Sasa acha tuanze kunua hizi vitu, unainua na ile kuna kuanga na gari ya pickup inakuanga na inainua hivi mzigo hivi. Sijui umeona inainua hiyo chuma hivi alafu mnasukuma hivi mkiingiza ndani.
Yeah.
Nilifanya hapo, huyo bosi alikuwa mzuri lakini malipo ndio ilikuwa kidogo. Kutoka hapo bahati mzuri nikaangukia kazi nyingine kwa hosi nyingine tu hapa. Unajua sikuwa kumention hiyo.
Yaani wewe ulikuwa na bahati na kazi.
Ni za
Yaani unatoka Msudanese. Ukaingia kwa Muhindi.
Si unajua mimi nakuwa
Ukatoka pale ukaingia kwa kampuni.
Sasa yenye nakwambia hizi mbili za mwisho mwisho hizi ndio nilipitia sana. Sasa nikaanguka kazi Kenyatta Hospital, ilikuwa kazi ya cleaning but ilikuwa kampuni. Sasa tukafanya fanya kufanya fanya kitu, sijui bahati mbaya mzuri nikapata ball. Kupata ball sasa siwezi endelea. Ikabidi niandike leave maternity. Imagine nimeandika leave maternity nimepeleka kwa ofisi kubwa enye nikitoka leave maternity nafaa nirudi kazi. Na imagine hiyo kazi ndio nalipa nayo rent, nafanya angalia nayo mtoto. Sasa kufika hapo nimeenda leave maternity nikapeleka best yangu kwa kazi. Huyo best yangu akaniharibia kazi. Na hadi mimi nataka kumention jina yake. Sijamsamea but wacha niseme tu public. Anatoka Kibera, anaitwa Nadine. Wacha nisi mention jina yake. Akaniharibia kazi. Sasa mimi napigia boss, napigia supervisor kazi namwambia nataka kurudi kazi. Akaniambia ati hakuna space yako, space yako imeenda. Sasa kumbuka mtu anakuambia hakuna space yako, space yako imeenda. Uko na mtoto unafaa ulipe rent. Hadi vile nilienda leave maternity hawako wananitumia pesa. Sasa mimi kusema tu kweli, mimi tu kampuni ya Optiven ilinifanyia vibaya cause hauwezi andika leave maternity unaenda kuzaa. Expectations zako zinafaa after 3 months unafaa urudi kazi, alafu unapiga simu unaambiwa ati hakuna kazi. For real utafeel aje? Hiyo kazi ndio kila kitu mbele na hata hujafanya kitu kwa kampuni.
Hiyo ni kweli, ni mbaya sana.
Okay.
Kwani alikuharibia aje?
Huyo dem mimi sijui, mimi nilipiga tu simu ni beshte yangu akaniambia Ruth ndio dem amekuharibia kazi. Sasa mimi sijui aliniharibia aje. Sasa kutoka hapo ndo nikakaka nikahustle kuanzia 2021 kama sina kazi, nikaenda hadi 2024 nikaangukia kazi hapa prison, hapa Lang'ata Main Prison. So hiyo kazi naenda Monday to Friday, nakumbuka napeleka mtoto daycare na nalipa rent na nalipa 4000. Ilikuwa last month but one na nalipa 4000. Sasa kufanya fanya kazi, siku moja mtu wangu akakuwa mgonjwa. Naambia boss, nikapigia boss simu nikamwambia boss, mimi mtu wangu ni mgonjwa nampeleka hosi, akakubali. Si ya kurudi kazi. Boss ananiambia unataka kazi ama utaki? Nikamwambia boss nataka kazi. Ilikuwa imebaki 2 weeks mwezi ishe. Nikasema acha tu nikubali kwa roho yangu nipate hizo pesa niende. Akaniambia pili, unataka kazi ama utaki? Nikamwambia nataka. Ya tatu akaniambia kama anakwambia unataka kazi ama utaki? Nikamwambia sitaki kazi yako, nikamwambia pesa zangu niende. Huyo bosi alisema tu unaambia nani hivyo? Nikamwambia sitaki. Na ni Mkisii. Ndio maana mimi nimechukua Kisii, ni Mkisii. Mkisii wanaume wa Kisii wako na mdomo na mimi hadi mimi nitammention. Nikamwambia nikauntie pesa zangu niende. Nilimwangalia hivi direct na ni polisi. Nikamwambia nikauntie pesa, I wish down aone clip. Nikamwambia nikauntie pesa zangu niende. Akaniambia toka, toka kwa kambi nisikuone. Alinifukuza kama mbwa. Nikamwambia siwezi toka na nimekufanyia kazi Mtoto nampelekanga daycare, mwalimu wa daycare anataka pesa zake, wewe unanifukuza. Akasema, "Toka hapa, toka hapa uende." Nilitoka kama nalia but si kutoka, nikasonga mbele nikakutana na polisi mwingine hapo. Nikamsimamisha, nikamwambia, "Mambo poa. Nilikuwa nafanyia Wiki kazi na nimekosa kuja kazi. Sasa hii ananifukuza kama mbwa ati niende." Akaniambia tuache ndio niongee na yeye. Akapata bibi yake. Bibi yake akamwambia, "Ambia Dewa tupigie simu kufika tarehe 5 tumtumie pesa." Tarehe 5 kufika anipigie simu. Huyu polisi akanipigia simu akaniambia, "Ushatumiwa pesa?" Nikasema hapana. Nikapiga Wiki simu, ananiambia, "Unapiga hii simu, hii simu ni yako." Nikamwambia mimi nimepiga simu nataka pesa zangu. Akasema tutoka sasa tukutane kwa nyumba. Kukuja, nikakutana naye kwa barabara. Alafu ananiambia ati unataka pesa zako? Nikasema nataka pesa zangu. Si kama alikuwa analipa 4000 amefanya tu, sasa anafaa anipe 2000. Akanitolea 1000 ananitupia pesa. Nikamwambia sasa unafaa nipe 1000 ama unafaa nipe 2000? Ati nakupea 1000. Cause nilikufanyia tu favor, niliona unateseka, niliona una mbele wala nyuma, nikakuonea huruma, nikakuandika kazi. Na in fact mimi ndio nimemfanyia favor, namfanyia kazi na 4000. Hiyo kazi yenyewe unafanya, unaosha mapuza mtoto, vitu zenye amejipanguza nayo kwa bedroom unaosha. Nilikuwa ninaosha kitambo yenye unatumia kwa bedroom, ananipea na muosha. Na ananipa only 4000. 4000 ni pesa sasa ni uchumi ya Ruto. Akanipea 1000. Akaniambia unajua unajifanya tu ni kichwa ngumu. Hapa Lang'ata Women tumefungua fungua wengi magaidi. We si kitu. Nikamwambia mimi si gaidi, mimi nataka pesa yangu. Nikamwambia nyinyi polisi mmeweza kula vitu zetu, nipe pesa zangu niende. Akanipea ngiri moja. Nikamwambia nimechukua ngiri moja lakini Mungu atafanya ni atakulipisha. Ukweli nilitoka hapo na hata miezi 2 zikaisha hivi, Mungu akanifungulia njia. Sasa nimepata kazi mahali nalipwa vizuri. Sasa ni baraka, ni baraka tu ndo alinipea. Sasa hadi mimi nataka kumwambia pali yako. Ako na ego mingi, hiyo ego kuna pali itampeleka. Because 4000 si pesa kulipa mtu surely. 4000 pesa kulipa mtu, mtu mwenye ako na mtu anafanya kazi Monday to Friday, anakuja kazi yako asubuhi, anatoka saa 12, hata ana adabu. Mimi natumwambia kama ananiona, mimi namwambia tu style up hivyo tu.
Style up. Mwambie tu style up.
Eh, hivyo tu ndo naweza mwambia, but alinitreat vibaya sana.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Ruth Atieno.
Hiyo masaibu ndio umeyapitia. Kutoka kwa bosi wa kwanza Msudanese mpaka kwa prison. Sasa hii kazi yenye uko sasa ni sawa?
Iko sawa, sitaki kuongelea sana.
Hiyo ndio imeanza.
Ndio nimeingia na ni ofisi ya mtu mkubwa hapa Kenya, sasa siwezi mention. Inaweza niletea shida.
Oh, ya ofisi mkubwa.
Eh, ni mtu mkubwa
Lakini bado ikiwa mbaya lazima tutayanua, tutaianika. Hata kama ni tutaianika.
Hapo nikianua Nitashikwa.
Tutaianika.
Hapo nikianua nitashikwa wewe wewe. Hapo by the hapo ni kuzuri. Ndio nimefanyia wiki moja na hata wenyewe wamependa kazi yangu, wenyewe wananisifu.
Ni hii ni poa. Tulia hapo, lakini ikiwa mbaya tutaianika hapa. Hatutaangalia ati nini nini. Hapana. Sasa lazima tuiweke, lazima tuweke hapo mazee, lazima boss warekebike. Unajua watu wanateseka hapo nje sana. Kuna vijana wanateseka hapo nje sana lakini hawataki kuongea. Kwa sababu wanaogopa watu. Na kuna mtu anateseka hapo nje sana, ananyanyaswa, mwingine alifukuzwa usiku na hawezi akaongea juu anasema mimi nitashikwa ama nitafanya nini? So hapa mazee tutakuwa tunamwanika, tutakuwa tunawaleta hapa ili mazee ukiwa pale kuna shida, comment pale chini, nitakutafuta tuanike, tuwaweke live. Comment pale chini, tutapatana pale. Mazee nimekuwa na Ruth Atieno ambaye amepitia masaibu mingi mazee, kutoka kwa boss wake wa kwanza mpaka kwa boss number second last. Mazee amepitia masaibu. Ukiona masaibu yake na amevumilia. Na uzuri wa Ruth alikuwa ni talkative, eh? Kama uko pale mazee, make sure you are talkative. Mazee ukiwa talkative mazee utakuwa poa. Maana Ruth alikuwa anatoka hapa anapata kazi. Anatoka hapa anapata kazi. Si ndio Ruth? Unisaidie pia mtu mwenye ako hapo anateseka hana kazi.
Mimi?
Nisaidie.
Oh, okay. Mimi naweza ambia mtu mwenye ako hapo, okay, mtu asikuchukulia advantage ati hadi anakulipa pesa mingi but anakutreat vibaya. Kama kwa yule mtu anakutreat vibaya, fanya hivi, move, unaweza move na kumbe kuna kazi Mungu amekuwekea mahali. Move tu, usiteseke hapo umie, vitu kaa hizo, move tu, Mungu atakupea kazi nyingine.
Sawa sawa. Move on. Keep on moving, keep on moving mazee. Remember kwa tumekuwa na Ruth ndani ya show mazee, na masaibu yake iko mingi mazee. Najua next tutakutana na yeye na atakuwa anatuambia ingine. Yake ni mingi, masaibu ni mengi. Na kama umekumbana na masaibu kama yale mazee, usinyamaze. Speak up, ongea usikike mazee, usaidiwe. Tuko hapa kwa ajili ya wewe, ni World Boss Show. Remember ni Mpole, tukiwa hapa na Ruth. Nimeshukuru sana kwa show. Na najua in case mambo ikiwa mbaya, tutafutane tena. Nite ni Mpole, kuja kuja kuja, kimeumana hapa. Hata kama ni kwa ofisi ya mkubwa, tutaianika. Si ndio? Sasa nimeshukuru sana mazee. Tupatane kwa next episode. Tuone ni ya masaibu ya huyu yupi mwenye tutakutana nayo. Bye bye.